La Mung'etho Juja wamepinga kile ambacho wanasema ni jaribio la kutaka kunyakua shamba la soko lililoko katika eneo hilo na linalotumiwa na wafanyabiashara zaidi ya 200. Mwanahabari wetu Weru Mwangi amefika katika eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hali ya wasiwasi imekuba wafanyabiashara katika soko la Milimani lililoko eneo la Mung'etho Juja baada ya jama ya matapeli wanaotaka kunyakua shamba la soko hili kujulikana. Wafanyabiashara katika soko hili wakijitokeza kupinga jaribio hili. Edwin Derito ni mwenyekiti wa soko hili.
Kuna shamba yetu hapa inataka kunyakuliwa na wazee wengine hapo wa kitambo, lakini wakasema ndio wazee wa kitambo walinunua shamba na hakuna shamba washanunua.
Stakabadhi na ramani walizonazo wenyeji wa Mung'etho zinaonyesha kuwa soko hili lilikuwa la ekari 5, ila kundi linaloandama sehemu ya ardhi ya soko hili iliyosalia likidaiwa kunyakua na kuuzia watu wasio na ufahamu.
Mimi nasikia vibaya sasa, mimi nasikia ati tunaambiwa tuende, na mimi nimekaa hapa miaka mingi, hata kutoka miaka 10 kwenda juu, na mimi nalelea watoto yangu hapa, wanakuwa sasa wazima. Mimi sina mzee, na watu wengi hapa wamama hawana wazee. Sasa tunauliza tunaenda wapi?
Watu wengi ambao hutafuta riziki yao ya kila siku katika soko hili, wengi wao wakiwa ni wa kipato cha chini, wamesema soko hili ndilo tegemeo lao na endapo litanyakuliwa litawafungulia ukurasa mwingine wa msururu wa matatizo.
Wako hapa ni wajane, wengine ni single mother, na wale wako hapa hawana nguvu. Wengine wanaweka soko siku ya leo, kesho hawana juu hakuna pesa. Kwa hivyo tunaomba tutetewe, tunaomba turudishiwe, tunaomba mali yetu isiende.
Juhudi zao za kuzima azma za matapeli hawa katika ofisi mbalimbali zinasemekana kuambulia patupu, sasa wakiomba serikali kuingilia kati.
Naomba serikali ya Uhuru itusaidie juu mahali tunaweza elekea hakuna.
Kwa hivyo tunaomba serikali itutetee kwa watu wadogo ambao wanataka kuchukua mali ya umma.
Kutoka soko la Mung'etho, eneo bunge la Juja, ni Weru Mwangi na hii ni TV47.